Ifuatayo ni habari kwa ufupi kutoka hapa 104.6 DSJ FM. Msomaji wako ni mimi Daudi Yohana. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema serikali ya Tanzania na Jamaika zimekubaliana kuongeza maeneo mapya ya uwekezaji katika sekta ya utalii, biashara na uwekezaji. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi amewataka maofisa habari na mawasiliano serikalini kuelimisha umma katika umuhimu wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kuanza Agasti mwaka 2022. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Morocco ametahadharisha kuhusiana na kuongezeka kwa harakati za makundi ya kigaidi Afrika, na imebainika kuwa moja kati ya watuhumiwa wakuu wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 Protais Mpiranya alifariki nchini Zimbabwe tangu mwaka 2006. Na mpaka kufikia hapo ndio tamati ya habari kwa ufupi. Mimi naitwa Daudi Yohana, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.